Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele yako anaitwa Apostle Eric Paulo Kimonje kutokea Dar es Salaam, Ilala Boma. Lakini leo ninalo jambo tu dogo sana nahitaji tushiriki mimi pamoja na wewe katika habari ya mambo ya kiroho. Kuna tatizo ambalo sasa hivi watu wengi wamekuwa wamekamatwa na kushikwa, lakini wengi wao hawajui kwa nini linatokana na nini ama chanzo chake ni kipi. Sasa ninahitaji niweze kulieleza ama niweze kukusaidia kwa hapo. Kitu ambacho kimewakamata watu wengi, vijana, wamama, wababa, wengi wao sasa hivi wamekuwa wametekwa na roho ya kukata tamaa ama roho ya kuchoka. Sasa unajiuliza ni kwa nini wanakata tamaa, ni kwa nini wanachoka? Kuna mambo kama mawili yanayosababisha watu wengi sasa hivi wanakata tamaa. Kwanza, kukata tamaa ni kikomo cha akili za mwanadamu. Mwanadamu anapofika kikomo cha kuwaza, kikomo cha maamuzi, ndio tunasema mtu huyu amekata tamaa. Kwa manake kama anafika kikomo cha kuwaza kwamba nini afanye juu ya biashara yake, nini afanye juu ya nyumba yake, nini afanye juu ya huduma yake, ni kwa maana yake mtu huyu anaanza kukata tamaa kwa kusema kwamba kama hili limeshindikana, sioni tena mpenyo mwingine ama sioni tena njia nyingine. Kama ni kijana ambaye yuko kwenye familia, amesoma, hana kazi, anapofika mahali akasema kazi hakuna, biashara hakuna, kila kitu hakiendi, kila kitu hakifanyiki. Kwa maana yake nafika mahali sasa kijana anasema ni bora niingie kukaa kwenye genge ama niingie kukaa vijiweni ama bora nikae ni mtu wa starehe, wa pombe, kila kitu. Kumbe hii roho adui anaitengeneza, anafanya mawazo ya mtu yanafika kikomo cha mwisho. Yakifika kikomo cha mwisho, anachokitengeneza sasa ni kutengeneza mazingira ya wewe kutokuona njia wala mpenyo mbele ya maisha yako. Kumbe Mungu ni zaidi ya mawazo yako. Anasema hivi katika kitabu cha Yeremia, mawazo yangu mimi si mawazo yako, njia zangu mimi sio njia zako. Sikiza nikwambie, iwe ni mama ambaye unaniangalia, njia za Mungu sio njia zako. Inaweza ikawa kuna njia umezipanga ukasema njia ya kuleta amani kwenye familia yangu ni 1 2 3, kumbe Mungu aangalie njia yako. Naongea na mtu mmoja sasa hivi kwamba unaponiangalia kuna roho imepandikizwa kwako kwamba ukate tamaa, kwamba uone hakuna mpenyo, kumbe Mungu ana njia kuliko hizo ambazo unaziona. Achilia katika jina la Yesu, na achilia neema juu ya maisha yako, ukaanze kuona njia na mpenyo kwa damu ya mwana kondoo. Ukisoma kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Hapa sikiliza kwa makini, kuna kitu ambacho utakielewa. Anasema hivi, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anarudia tena, anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nani? Anazungumzwa mtu aonavyo ndivyo alivyo nafsini mwake. Nafsi ni nini? Nafsi imebeba utashi, imebeba akili, imebeba maarifa. Sasa nafsi ndiyo yenye kikomo cha kujiona vile ulivyo, kwamba nafsi ikikwambia hapo ulipofika huwezi kwenda, na kwambia hutoenda. Lakini nafsi ikikwambia kwamba ni kweli mazingira yanakataa, ni kweli kuna watu wanakuzuia, lakini unaweza kwenda. Nami nakwambia jioni ya leo ya kwamba wewe ni mtu wa kwenda kwa jina la Yesu. Hautabaki hapo jinsi ulivyo. Nasema Mungu akupe neema ya kwenda mbele. Ninaachilia nguvu ya kwenda mbele kwa damu ya Yesu. Yoyote anayekamata maisha yako, yoyote anayekamata biashara zako, yoyote anayekamata huduma yako, apigwe kwa damu ya Yesu, na wewe uende kwa jina la Yesu. Acha kujiona wewe ni wa kushindwa. Acha kujiona wewe ni wa hivyo hivyo. Hapana. Kama mwaka huu ulikuwa ni wa hivi, mwaka ujao hautokuwa hivyo. Kama mwaka huu ulidhaurika, bali mwaka ujao utaheshimika kwa jina la Yesu. Ninataka niombe kwa ajili ya maisha yako. Ile roho inayokufanya kujiona kwamba wewe ni wa namna fulani, wewe ni umaskini, wewe ni mtu wa kukataliwa, wewe ni mtu usiyependwa. Leo nataka nikutangazia habari njema kwamba wewe ni mtu wa pekee na wa thamani mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia neema juu ya mtu huyu. Ninatangaza ushindi na baraka juu yake. Popote pale anaponitazama, ninatangaza kufunguliwa ufahamu wake ambao umekamatwa, ufahamu wake ambao umetekwa, ninauamuru uachiliwe kwa damu ya Yesu. Natangaza nguvu ya kufunguliwa, natangaza nguvu ya kuinuliwa. Kila ajionavyo kwenye nafsi yake sasa hivi, ninabadilisha kile ambacho anakiona, nabadilisha mtazamo wake kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema, kibali na ukuu juu ya maisha yako. Nikiomba haya na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema na tukutane tena siku nyingine kwa ajili ya mafundisho. Mungu akubariki na kupenda.